Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada yetu anauliza kwamba kwa nini tunajifunza majina ya Allah. Majina ya Allah na sifa zake ni sehemu katika tauhidi, kwa sababu tauhidi inagawanyika sehemu tatu: tauhidul rububia, tauhidul uluhia na tauhidul asma wa sifat. Yani katika vigawanyo vile vitatu vya tauhidi ipo tauhidi ya majina na sifa za Allah. Tunaposema tauhidi inagawanyika sehemu tatu, hatukusudii kwamba Mungu anagawanyika sehemu tatu kama ambavyo wanafahamu hivyo baadhi ya ng'ombe. Kuna baadhi ya ng'ombe tukisema tauhidi imegawanyika sehemu tatu, wanasema wale wanamgawa Mungu katika utatu mtakatifu kama Wakatoliki. Hawa ng'ombe hawa sisi hatuna muda wa kusumbuka nao, kwa sababu zamani alisema msemaji, alayya nahtul qawafi ala amakiniha wala alayya alla tafhama albaqaru, jukumu langu mimi ni kuweka mizani sehemu yake, wala silazimishwi mimi kwamba kuna ng'ombe fulani hajaelewa hajafahamu. Sio jukumu letu kwamba kuna ng'ombe fulani na yeye aelewe. Hapana, sisi watatuelewa wanadamu wenye akili timamu. Ama hawa ng'ombe ambao wameamua tu kutufanyia ukorofi, kitu hatukisemi wao wanatusemea sisi, hatuna muda wa kusumbuana nao. Tauhidi ni elimu, tauhidi ni elimu na sio Mungu. Tauhidi ni elimu na sio Mungu. Kama vile fiqhi ni elimu, kama vile hadithi, mustalahul hadithi, kama vile nahwu ni elimu, kama vile balagha ni elimu, kama vile sarfu ni elimu. Kwa hiyo panaposemwa tauhidi ni elimu ya tauhidi, elimu ya tauhid, si kwamba tauhidi maana yake Mungu. Sasa kama akitokea ng'ombe mmoja huko akaamua tu kusema kwamba wale wamgawa Mungu kwenye mafungu matatu kama Wakatoliki, wakati yeye anaelewa kabisa kama ni msomi kwamba sisi twazungumzia tauhidi, elimu ya tauhidi inagawanyika sehemu tatu. Sasa kama yeye anatuelewa, kama ni msomi anaelewa tunachozungumza, lakini kajitoa akili, kajichetua akili, akaamua tu kutusemea kile ambacho hatukisemi, sisi tutajishughulishaje na mtu huyo kuanza kumjibu? Sisi jawabu letu ni kusema alayya nahtul qawafi fi amakiniha wala alayya alla tafhama albaqaru. Jukumu langu mimi kama mlinganizi ni kuweka kila kitu sehemu yake stahiki, na sina jukumu mimi la kumfahamisha ng'ombe afahamu. Kwa hiyo hawa ng'ombe ambao wao wameamua tu kutusemea, hawa hatuna mpango nao. Kwa hiyo tauhidi, ilmu ya tauhidi imegawanyika sehemu tatu, na miongoni mwazo ni tauhidul asma wa sifat, tauhidi ya majina na sifa za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunajifunza majina ya Allah kwa sababu ni sehemu katika elimu ya tauhidi, na tauhidi ndiyo msingi madhubuti ambayo yampasa kila Muislamu kuusoma katika dini ya Kiislamu. Pili, twajifunza majina ya Allah tabaraka wa taala. Twajifunza majina ya Allah tabaraka wa taala ili tuweze kumwabudu kupitia majina hayo katika masala ya dua, kwani Allah ametutaka sisi tumuombe kwa majina yake, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Kadhalika tunajifunza majina ya Allah ili tujue ukubwa wake Allah tabaraka wa taala, na mengineyo mengi ambayo yanatupelekea tujifunze majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.